Sijakuuliza maneno mengi, mradi nimekuuliza bi mkubwa yupo au hayupo?
Yupo.
Kama bi mkubwa yupo, hamna namna tena kuna msibani.
Oya. Kwani siku hizi shakataa watoto kwenda msibani?
Kwani nimekwambia wanakatazana? Mimi siwezi kwenda pale, maana bi mkubwa ananipiga mkwara, watoto wadogo hawezi kufika msibani. Ndio maana nimekwambia siwezi kwenda tena. Naenda mida ya jioni jioni hivi.
Niftina, niftina tu, niftina, niftina tu, niftina, niftina.
Hivi ndo maana yake nini? Ndo maana yake nini? Ukizingatia humu ndani tunakaa kwa amani, tunatulia kabisa. Yaani tukipata tunakula, tukikosa tunalala. Yaani kwa amani na upendo tunatulia. Lakini kitu ambacho anakuja kukizungumza kiukweli sio haki. Sawa. Shida ni mahari, najua hivyo. Lakini mzee angeniitisha niongee naye. Lakini kwa hatua hii ambao wanaifikia mzee sio kweli. Mke wangu nakupenda sana. Mimi sitamani kukupoteza mke wangu. Wewe ndio mwanamke ambaye nimekuchagua. Nakupenda sana.
Ni nani mie nimlilie, mara wataki furaha yangu, nikimbilie wapi? Kukosa wazazi ndo masikini wangu. Yeah. Mimi yatima, wazazi sina, shida nazopitia.
Nakupenda pia.
Angel! Angel! Angel!
Oh, Penina, karibu.
Vipi?
Safi.
Naona uko free kabisa.
Nipo free, nimeshamaliza kazi kama kawaida yangu.
Wifi yako yupo?
Hayupo.
Haujui taarifa?
Sijui.
Marafiki zako wamekuja.
Marafiki zangu? Sijakuelewa, marafiki zangu kivipi?
Wakina Isha.
Wakina Isha amefika?
Yeah.
Oh, jamani, marafiki zangu wamefika.
Ila pole na msiba.
Msiba tena?
Si babako mkwe kafa.
Babangu mkwe? Babangu mkwe gani huyu?
Mzee Mbegu kafa.
Mzee Mbegu kafa.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea kutoka nje. Hauna haya, hauna haya.
Acha kulia.
Hey, hey. Baba, nyumbani kwangu kuna vurugo, kelele nyingi. Eh? Kulikoni hapa? Na wewe mara ngapi nishakukataza kufika hapa nyumbani kwangu, lakini hutaki kusikia. Huko kwenu haunaga kazi za kufanya eh? Asubuhi asubuhi shamkia kwenye milango ya watu. Sasa nifumbe macho, nifumbue, nisikuone. Ondoka, nenda kwenu.
Hata sielewi kosa langu nini, e Bwana.
Kukicha ni vikwazo, wakati wa mvua yalitoka jasho.
He, watu wengine ni shida. Aha. Na wewe kelele za nini? Kinachokuliza? Eh? Kwani hapa kuna msiba? Watu wakifa uko nani mtaani, wewe hapa sasa umeweka msiba. Hivi kichwani mwako una akili kweli wewe? Sasa kilichonitoa kule msibani kuja huku, nilikuwa na kazi za kufanya hapa, sifanyi tena. Kwa hiyo kazi zote utatumika wewe. Mimi narudi msibani. Ole wako sasa ushindwe kufanya kazi zote. Utanitambua mimi ni nani? Sha.
Wifi.
Machozi kila kukicha mimi nalia, moyo nau, yani ninateswa, yani mengi naonea, ninalimie tumlilie, mara hawataki furaha yangu, nikimbilie wapi?
Wifi.
Kukosa wazazi ndo masikini wangu,
Unajua tutakuja tunakimbilia huku, wote tumeacha malaloni.
mimi yatima.
Hapa hamna watu.
Alafu ambacho tulikuwa nakimbilia, mimi sijakiona huko.
Wanapika.
Nishangaza kote hapa, sioni hata moshi ukifumuka.
Wanapika kwa majirani.
Sasa kama wanapika, sisi tunategemea chakula cha majirani, tunategemea chakula cha msibani hapa. Sasa unasema majirani aje?
Ubwabwa hutaki wewe.
Nataka ubwabwa.
Wanapika.
Shaumisi.
Tusubirie.
Haya, tusubiri.
Ubwabwa nautaka mimi.
Mimi pia nishaumisi.
Ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina tu.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea na kutoka nje. Aula, aula, aula. Kijiji nilichotoka nimekimbia uchawi, huku nilipofika kuna majanga oh. Kuna vitu nafanya bila kuelewa eh. Dunia amenigeukia eh. Hapa nilipo sielewi, sielewi, sielewi. Hivi uchawi una faida gani? Mniambie. Ungekuwa mzuri ungelinda familia.
Nilijua tu. Nilijua kama itafika mahali panya mdogo kama wewe lazima utapumzika tu. Hauwezi ukanibabaisha mimi. Tambua kwamba mimi ni mwalimu wako. Kimbia. Wewe unajifanya kwamba unajua kurukaruka na kukimbia. Kimbia.
Mwalimu, ni kweli nimechoka, lakini sijachoka kwa maneno. Niliona nikutoe shuleni, maana nilijua tu nitakuaibisha.
Mke wangu.
Mume wangu. Karibu.
Asante.
Za mizunguko.
Ni mchoko tu na kuhisi njaa hapa ambapo nilipo.
Nakuona ni lazima. Kwa kisi ulivyopauka. Kwa kuwa unahisi njaa, kaa hapa hapa nikuletee chakula ule hapa hapa. Maana ukiingia ndani utoki. Maana hapo ukimaliza kula unaoga ndani. Hamna kutoka. Sasa hapa ukimaliza kula unaenda kuoga. Ndani hautoki.
Au sio? Alafu ndo nakula baada ya kula.
Aya.
Ujaribu kunipiga. Bakora hii moja, kazi hauna. Na isitoshe uchafu unaofanya mwalimu mkuu ajui. Sasa leo nimekuja, jaribu kunigusa, bakora hii moja, kazi hauna.
Unaamua hivyo. Ila tambua kwamba mimi ni mwalimu wako. Tambua kwamba mimi ndo mwalimu wa adhabu pale shuleni. Nataka nikuadhibu sasa kwa makosa ambayo unaweza kuyafanya wewe kwa mwalimu wako John. Nataka sasa nikuadhibu.
Nipige. Nipige. Ah, kumbe mwenyewe mwoga. Mjomeke zangu.
Wewe Masudi. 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 Ila katoto inaonekana kana maanisha. Ah, okay, isiyo shida. Tutaonana darasani.
Kitu.
Karibu baba.
Sikiliza. Sitaki kusikia ujinga wako hapo. Nasema hivi, ingia ndani uchukue kila kilichokuwa cha kwako na urudi nyumbani. Kwa sababu mimi hapa sijafuata kuja kufanya upuuzi. Nasema ingia ndani, chukua mizigo yako uende nyumbani. Hivi huyu ni mwanaume huyu? Hapo kuna mume hapa?
Hata sielewi kosa langu nini, e Bwana nione, maana kila kukicha ni vikwazo, wakati wa mvua yalitoka jasho. Mimi yatima, wazazi sina, shida nazopitia, yani machozi kila kukicha, mimi nalia, moyo nauma, yani ninateswa, yani mengi naonea, ninalimie kimbilie, mara wataki furaha yangu, nikimbilie wapi? Kukosa wazazi ndo masikini wangu.
Pita nyumbani. Kaa kimya wewe. Hivi wewe unafaa kuwa mkwe wangu wewe?
Niftina, niftina tu, niftina, niftina tu, niftina, niftina tu.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, Mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea kutoka nje. Aula, aula, aula. Kijiji nilichotoka nimekimbia uchawi, huku nilipofika kuna majanga oh. Kuna vitu nafanya bila kuelewa eh. Dunia amenigeukia eh. Hapa nilipo sielewi.
Hichi kitu ambacho nakwambia na kweli nacho, kwa sababu haiwezekani wana siku hizi mbili wakinesha wanafikia hapa, yule mzee kafariki. Mimi na ukweli nacho, kwa sababu haiwezekani yule mzee wa watu, tena mtoto wa watu, yani ta Mungu yule mzee, mimi nilikuwa nampenda yule mzee mimi. Yaani mzee wa watu, mzee Mbegu, mzee wa watu mstaarabu, hana shida na mtu yoyote, kafariki. Wakina nani kama kumuua, wakina Isha ndio wamefanyaje, wamemuua. Alafu kitu kingine ambacho ulikuwa ufahamu baba, ufahamu leo. Yule bi mkubwa ni malaya yule mama yule. Mama ni malaya mpaka anaboa. Ukiachana malaya yule mama pia ni mchawi, kanae mbali. Mama ni mchawi yule. He, sijawahi ona.
Kweli tatizo lako hili. Na changanya changanya mafaili mwanangu, mara Isha, mara bi mkubwa, mara bi mkubwa mchawi. Sijakuelewa unaongelea bi mkubwa yupi?
Ina maana wewe upo na mimi hapa. Sikia Boka, mimi naongelea bi mkubwa wa Mama Sudi. Ndio naongelea mimi. Mama ni malaya yule, namfumania mimi kwa macho yangu haya mawili. Macho aliziba pa! Hakuna kuona. Macho akaziba kabisa. Anatoka ndani mwa majaga.
Ingekuwa kijina chako hicho cha mkweli ndo matendo ya kwako wewe. Haya ingekuwa fair mwanangu, ila kwa jina hilo haustahili. Uongo.
Oya, mkweli. Boka. Mwanangu nawakubali sana tu. Na hiyo historia ni ngeni kwangu. Na kweli jinako ni mkweli kweli kabisa. Nakupenda sana. Naweza kwenda kusema rudia hapo. Rudia. Rudia. Mbona unaogopa? Ah, unaogopa. Sasa nataka nikukanye. Ukome na bi mkubwa. Ukitaka uniguse, fika kwenye maneno ya bi mkubwa. Na isitoshe, nimetengeneza sumu ya panya ni mimi mwenyewe. Wamekufa wengi lakini wanabaki nyinyi wawili. Ndio wakomeshe. Shenzi nyinyi.
Mkweli. Endelea na mada mwanangu, endelea na mada. Kuna mada nyingine?
Naogopa.
Niftina, niftina tu, niftina, niftina tu, niftina, niftina tu.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea kutoka nje. Aula, aula, aula. Kijiji nilichotoka nimekimbia uchawi, huku nilipofika kuna majanga oh. Kuna vitu nafanya bila kuelewa eh. Dunia amenigeukia eh. Hapa nilipo sielewi, sielewi, sielewi. Hivi uchawi una faida gani mniambie? Ungekuwa mzuri ungelinda familia.